Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kamera ya Mwandishi. Karibu, hii ni Kamera ya Mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali kutoka pande mbalimbali za dunia. Na leo tuko hapa katika jiji la Tanga kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha tu unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Kamera ya Mwandishi ndio chaneli pekee ambayo tunakumulikia taarifa kede kede za kimichezo kutoka hapa Tanzania, nikimaanisha 255 hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha tu unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Yes, leo ndo ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, ambapo leo inakwenda kupigwa dabi, na dabi hiyo ni katika ufunguzi wa ngao ya jamii ambayo inapigwa katika jiji hili la Tanga, katika kiwanja cha Mkwakwani. Majira ni yale yale ya saa 1 za jioni. Kwa hiyo ndipo ambapo kimbunge kitakwenda kupigwa. Sasa hivi bwana, nimeamua kukuletea kuhusiana na kile ambacho amekisema kocha Roberto Oliveira ama Robertinho, wenyewe wanamuita hivyo. Kocha Robertinho, unadhani amesema kitu gani kuelekea katika dabi ya Simba dhidi ya Young Africans katika uwanja wa wanasema Mkwakwani hapa jijini Tanga? Basi nisikilize mimi kwa makini na kwa uzuri kabisa. Na kabla sijakwambia ni kwamba wiki hii nzima ama siku hizi tangu Simba aweze kuvuka katika ngao ya jamii na kwenda katika fainali kwa ajili ya kucheza na Young Africans, mashabiki mbalimbali wamekuwa wakitambiana hapa na pale, kila mmoja akiweza kuisifia timu yake kwa ubora ambao wamefanya usajili mwaka huu. Si Young Africans wao wakiwa wanawasifia wachezaji wao na usajili wao, lakini hali kadhalika na Simba Sports Club huku na wao wakijinadi wakisema ya kwamba wao ndio wanakwenda kubeba vikombe vyote sasa hivi. Kwa hiyo Young Africans wasubiri tu wakae benchi, lakini Young Africans nao wanasema bado makombe yanaendelea. Kwa hiyo design kama unavyojua bwana, ushabiki wa Simba na Yanga hauwezi kuisha leo, na una utamu wake fulani hivi ambapo ukiwasikiliza mashabiki basi inakupa ile morali na hali ya kuweza kuzidi kuangalia na kutaka kujua kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo mashabiki hao bwana wamekuwa wakiweza kushangilia na kuweza kujiaminisha kwamba watakwenda kufanya vizuri katika timu zao hizo. Lakini dabi ni dabi na dabi siku zote bwana hainaga mwenyewe. Ndio maana unakuta kuna kipindi Simba anaweza akawa dhaifu akafungwa na Yanga, lakini akawa mzuri bado pia akafungwa na Yanga kama ni dhaifu. Hali kadhalika kwa Simba hivyo hivyo, Simba inaweza ikawa ni nzuri ikawafunga Yanga, lakini pia inaweza ikawa ni dhaifu na Yanga akawa ni si dhaifu bado pia akafungwa na Simba. Kwa hiyo dabi bwana ni kitu ambacho bado hakitabiriki, na ndivyo ambavyo watu wengi wanajua hilo tangu enzi na enzi, kwa sababu dabi unaweza mtu kawa mzuri lakini bado pia usishinde. Sasa bila kupoteza muda bwana, katika ukurasa wa Ahmed Ali ameweza kumposti mtu mzima kuitwa Roberto Oliveira na kuweza kuandika kile ambacho Roberto Oliveira ameweza kukiongea kuhusiana na dabi hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports dhidi ya Young Africans ambayo itachezwa hapa Mkwakwani majira ya saa 1 kamili za jioni. Sasa nikinukuu ambacho amekisema kocha Roberto Oliveira, kocha mkuu wa Simba Sports, amesema hivi na nukuu: "Dabi ni dabi na siku zote haitabiriki. Tunafahamu itakuwa mechi ngumu na tunaiheshimu Young Africans, lakini tupo tayari kuhakikisha tunashinda." Amesema hayo kocha Robertinho kuelekea fainali ya ngao ya jamii mwaka huu 2023 katika uwanja wa Mkwakwani hapa jijini Tanga. Hicho ndo ambacho amekisema mtu mzima kuitwa Roberto Oliveira, ambaye yeye ndo kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Amesema pamoja na yote wanajua dabi ni dabi, lakini pia ukiachana na kwamba yeye anafahamu kwamba dabi ni dabi, anaheshimu timu ya Young Africans. Hakuishia hapo, akasema kwamba mbali Na kuiheshimu, lakini tupo tayari, yani wao wako tayari kuhakikisha wanashinda. Kivumbi leo. E bwana, hii ndo habari ambayo tukaona tuweze kufikishia na kuweza kufahamisha ya kwamba kocha Roberto Oliveira alichoweza kukiongea kuhusiana na kwenda kwenye dabi hiyo, pamoja na kwamba anaiheshimu Yanga, lakini amesema atahakikisha kwamba wao wanapata ushindi, ili mradi tu mashabiki waweze kufurahi, lakini pia ile ngao ya jamii ambayo ameikosa kama misimu miwili hivi aweze kuipata ama kuirudisha Msimbazi. Hii ni kamera ya mwandishi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, unakosa vitu vingi sana. Hakikisha tu kwamba unabonyeza maneno hayo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba ninazikusanya taarifa zote na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Sasa wewe ambacho unatakiwa kufanya ni kubonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, endelea kufuatilia Kamera ya Mwandishi. Asante na kwaheri.